Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, kijamii, michezo na siasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Zuchu ameweza kufunguka na kutoa povu kuhusu mjadala ambao unaendelea kwenye social media, mjadala ambao unamshindanisha yeye pamoja na Queen wa Bongo Flava wa muda mrefu Lady Jaydee kwenye upande wa uandishi wa ngoma. Sasa tunakumbuka Jumamosi Lady Jaydee alikuwa anaperform katika jukwaa la Bongo Flava Honors lililofanyika pale Warehouse Masaki, na ni tamasha ambalo linaandaliwa na mwanamuziki lakini pia rapa mashuhuri Sugu, na Lady Jaydee aliweza kuperform ngoma zake zote pale katika stage na alikuwa na perform live kabisa, na kiukweli ile show aliweza kujaza kwa sababu watu walikuwa wengi sana, VIP zote zilijaa, lakini pia watu ambao wamekaa sehemu za regular na penyewe walijaza, watu walikuwa wengi. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwenye ile show pia kulikuwa kuna shangwe kubwa na ilionyesha kabisa kwamba watu walikuwa wamemisi Lady Jaydee, walikuwa wamemisi nyimbo zake, na hata ukiangalia audience ya watu ambao walienda katika show ile pale ni watu wenye umri mkubwa mkubwa. Kwa hiyo alipata audience sahihi, audience ambayo ndo kipindi anatoa hizo nyimbo enzi hizo wenyewe ndo walikuwa labda ni vijana wanakuwa. So Lady Jaydee alifanya bonge moja la show na kulikuwa kuna surprise kibao, alikuwepo AY, alikuwepo Professor J, na alivyokuwa anawaamsha Professor J na AY, watu walikuwa wanashangilia sana kuonyesha kwamba wote wanawakubali, na hata Professor J pia alishangiliwa sana kwa sababu nafikiri ndio ilikuwa ni show yake ya kwanza tangu atoke kuumwa, so watu walikuwa wanamshangilia sana, na ilikuwa ni moja kati ya show kali sana pale Warehouse Masaki. Sasa nafikiri mjadala wa Zuchu utakuwa pia unaendelea au umetokana na ile show ambayo alifanya na Lady Jaydee, kwa sababu kuanzia Jumamosi, Jumapili alikuwa anaendelea kutrend yeye kutokana na show ambayo aliifanya. Sasa kupitia mtandao wa Instagram kwenye akaunti ya Zuchu Insta story ameweza kuposti na kuandika, huu ni mjadala usio na mashiko na wa kijinga kuwahi kutokea. Lady Jaydee ni mmoja kati ya role models wangu, nampa heshima kubwa sana sababu yeye ni moja kati ya mifano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Kunishindanisha mimi na dada zangu waliotengeneza njia kama Dada Komando ni kuivunjia heshima tasnia, na komesha mjadala hii mara moja. Huyo ni Zuchu ameweza kufunguka juu ya masuala ambayo yanaendelea na ameweza kucomment au kufunguka kuhusiana na huo mjadala ambao ulikuwa unamshindanisha yeye na Lady Jaydee, ambao huo mjadala ulikuwa unasema kwani Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee? You see? Kwa hiyo mjadala ulikuwa unaendelea na unaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. So Zuchu ameweza kuclear hair na ameweza kuonyesha kwamba hajapendezwa juu ya mjadala huo ambao unaendelea. Amesema Lady Jaydee aheshimiwe, Lady Jaydee ni mkubwa sana, ameweza kuwafungulia watu wengi njia, wadada wengi, so hana haki ya kushindanishwa na Lady Jaydee kwa sababu Lady Jaydee ni mwanamuziki wa zamani na ana heshima kubwa sana hapa Tanzania. Mijadala ya aina hii imekuwa ikiendelea sana hapa Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakiwashindanisha wasanii wa sasa hivi na wasanii wa zamani. Tuliona pia Diamond Platnumz aliwahi kushindanishwa na Chino Kidd, na of course ilikuwa ni faida sana kubwa kwa Chino Kidd, ilimfanya azidi, jina lake lizidi kukua sana, azidi kutrendi, kwa sababu ukimshindanisha mtu like Diamond na mtu mwingine, lazima jina la yule mtu mwingine lipae, kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania. So mijadala kama hii imekuwa ikiendelea kwa wasanii tofauti tofauti, tumeona kabisa na kwa mifano.
Mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka. Lakini pia naomba utoe comment hapo chini utuambie wewe kwa mtazamo wako, je, ni sahihi watu kumshindanisha Zuchu na Lady Jaydee?